Majaribu mengi yametuandama, pasipo mkono wako Bwana, shetani atainua uso wake katika dunia hii ya dhambi. Majaribu mengi yametuandama, pasipo mkono wako Bwana, Heri uwe wa moto pekee au japo uwe wa baridi, usiwe wa vuguvugu ile isoeleweka. Hasa tubadili mienendo, mitindo yetu ya kiroho, ili magugu yakitengwa, sote tuwe ni ngano. Heri uwe wa moto pekee au japo uwe wa baridi, usiwe wa vuguvugu ile isoeleweka. Hasa tubadili mienendo, mitindo yetu ya kiroho, ili magugu yakitengwa, sote tuwe ni ngano. Kinyonge hakitaona malango yale ya mbinguni, maandiko yako wazi, kufungwa kwa ile rehema, na tujitayarisheni, imekwisha. Badiliko chanzo moyoni ndani, weka nia, Mungu atakupa. Huwezi sema nataka na bado una nia nalo, kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Badiliko chanzo moyoni ndani, weka nia, Mungu atakupa. Huwezi sema nataka na bado una nia nalo, kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Badiliko chanzo moyoni ndani, weka nia, Mungu atakupa. Huwezi sema nataka na bado una nia nalo, kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Huwezi sema nataka na bado una nia nalo, kwa njia ya maombi tutashinda, kwa njia ya maombi tutashinda. Mtampokea huyo Roho Mtakatifu aliye msaidizi kwenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwa watu wa dunia, mkizitangaza habari njema za ufalme wa Mungu ajaye. Mtampokea huyo Roho Mtakatifu aliye msaidizi kwenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwa watu wa dunia, mkizitangaza habari njema za ufalme wa Mungu ajaye. Huyo Roho hutuongoza kuyatimiza mapenzi ya Mungu, hutukumbusha tulipoanguka, hutuonyesha njia kwa Baba. Ni sauti ya upole hunena ndani yetu kila moja. Huyo Roho hutuongoza kuyatimiza mapenzi ya Tulipoanguka, hutuonyesha njia kwa Baba. Ni sauti ya upole hunena ndani yetu kila moja. Maisha ya dunia yamejaa shida, bila yeye hatuwezi kweli. Usihuzunike, tumaini lipo kwake yeye Mwokozi. Maisha ya dunia yamejaa shida, bila yeye hatuwezi kweli. Usihuzunike, tumaini lipo kwake yeye Mwokozi. Njoo leo akuita ndugu, muda ni huu, hujachelewa kwa wokovu wako akusubiri. Fanya ima uje kwake. Njoo leo akuita ndugu, muda ni huu, hujachelewa kwa wokovu wako akusubiri. Fanya ima uje kwake. Yeye ni pumziko kwa uliyechoka, tafakari upendo wake alivyotufilia pale msalabani kwa ajili yangu nawe. Yeye ni pumziko kwa uliyechoka, tafakari upendo wake alivyotufilia pale msalabani kwa ajili yangu nawe. Njoo leo akuita ndugu, muda ni huu, hujachelewa kwa wokovu wako akusubiri. Fanya hima uje kwake. Njoo leo akuita ndugu, muda ni huu, hujachelewa kwa wokovu wako akusubiri. Fanya hima uje kwake. Njoo leo akuita ndugu, muda ni huu, hujachelewa kwa wokovu wako akusubiri. Fanya hima uje kwake. Fanya hima uje kwake. Ni hekalu la Roho Takatifu akaa ndani yenu. Itoeni iwe dhabihu njema, ndiyo ibada kwa Bwana. Miili yenu ni hekalu la Roho Takatifu akaa ndani yenu. Itoeni iwe Zaka na sadaka kamili, mwabuduni Mungu kwa utukufu, ndiyo ibada kwa Bwana. Mpeni Bwana utukufu wake, leta zaka na sadaka kamili, mwabuduni Mungu kwa utukufu, ndiyo ibada kwa Bwana. Imba sifa, mpeni Bwana utukufu, shangilia, toa moyo kwake, ni furaha mbele za Mungu juu mbinguni, mwenye dhambi akiungama. Imba sifa, mpeni Bwana utukufu, shangilia, toa moyo kwake, ni furaha mbele za Mungu juu mbinguni, mwenye dhambi akiungama. Imba sifa, mpeni Bwana utukufu, shangilia, toa moyo kwake, ni furaha mbele za Mungu juu mbinguni, mwenye dhambi akiungama.
Tawala, falme za nchi zaangamia milele na milele. Waaminifu wa kweli watapata pumziko la Bwana juu mbinguni, kama alivyosema. Vita si vya wenye nguvu na mbio si nyepesi, ushindi kwa waaminio kupitia neema. Vita si vya wenye nguvu na mbio si